Mashindano haya yataendeshwa kwa mfumo ule ule ambao tumekuwa tukiutumia, lakini safari hii tuna udhamini mkubwa wa kampuni ya Tigo, kampuni ya simu za mikononi. Kama mnavyoona, mwaka jana waliingia lakini hawakuingia sana, lakini mwaka huu 100% ya udhamini wa mashindano haya ni kampuni ya Tigo. Na kama mnavyoona, tunategemea kuwa na uzinduzi wa mashindano haya ambayo tunategemea yaanze Jumatano wiki ijayo kwa ngao ya jamii, ambapo timu nne zile ambazo ziliingia hatua ya nusu fainali kwa maana ya bingwa Matela A, mshindi wa pili Chinyanga, mshindi wa tatu Majengo na mshindi wa nne Bugumangala A wataanza mashindano haya kwa mtoano kwa ngao ya jamii ambalo kombe lake ni hili hapa. Mmeliona? Ehe. Watapiga kwa knockout. Yaani mechi zitachezwa kwa siku mbili, Jumatano na Alhamisi, ambapo mshindi wa kwanza atacheza na mshindi wa tatu na mshindi wa pili atacheza na mshindi wa nne. Sawa? Baada ya hapo fainali itachezwa Jumapili ya wiki inayokuja, si ndio? Tutapata bingwa wa ngao, alafu wiki hiyo hiyo Jumatatu kamati itakuwa imeshapanga ratiba na mashindano yataendelea sasa, kwa sababu tuna timu 16. Kwa hiyo tutakuwa na makundi mangapi? Manne. Sawa? Tutakuwa na makundi manne. Katika makundi manne, mtindo wetu ni ule ule, timu zitacheza kimakundi, tutapata washindi wawili wa kila kundi. Safari hii kwenye hatua ya robo finali kutakuwa na mabadiliko kidogo. Hatutapiga knockout moja, tutapiga home and away. Mechi ya kwanza inachezwa, anapatikana mshindi, na mechi ya pili inachezwa, anapatikana, tunaangalia nani mshindi wa ujumla ndio anaenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo tutakuwa na mechi ngapi? Mbili mbili, ili kunogesha nini? Mashindano, au sio jamani? Hapo si ndio penyewe? Hapo vipi? Kwa hiyo ukinifunga mimi mechi ya kwanza 2-0, mechi inayofuata mimi nitakufunga 3 ili ni qualify, si ndio? Ili tuweke sasa kama ni kamati zetu za ufundi zile zikakeshe. Leo ni mwaka karibu wa 13 sasa tunafanya haya mashindano na tumeona faida. Wewe Juma, yamekupeleka Arusha ukiwa na Pamba, wapi? Umetembea na mikoa mingine ambayo ulikuwa utegemei kutembea. Ni faida. Kwa hiyo tunataka tupate tena vijana hapa. Tukipata vijana tuwapeleke Alliance, tuwapeleke Pamba, wakacheza, wako Copco wengine, wengine tunajua wako Premier. Tumekuwa na Kennedy Juma hapa, ametoka Sengerema amekuja hapa, huyo kaenda kacheza Simba, leo karudi tena Singida. Ni watu ambao mmecheza nao nyinyi wenyewe hapa, wakina Euro hapa. Juma, si mmecheza nao wakina Kennedy wote hapa? Na ndio tunachokitaka. Kwa hiyo tunachokitaka ni hicho, kwamba mnapocheza nyie inawasaidia nyinyi kukuza vipaji vyenu.
Naitwa Enoch Paulo Mang'ombe, ni msimamizi wa shughuli za Tigo kwa wilaya ya Magu. Kwa hiyo tumeamua kuja kwa 100% kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kwa sababu tu kampuni yetu inafanya kazi na watu na watu ndio nyinyi. Sasa alipokuja kutuomba kudhamini kwa 100% hatukuona kazi kama ya kwake peke yake, kwa sababu hao watu ambao anawaongoza na sisi pia ni wateja wetu na ni watu wetu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusapoti vipaji vyenu na tupo kwa ajili ya kuhakikisha huduma zetu mnazipokea. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuleta huduma zetu. Kama sasa hivi tuna kitu kinaitwa Sako kwa Bako, najua tafasiri yake mnaelewa.
Yaani tunatafutana kokote tulipo ili na tumeboresha network hapa Nyanguge. Tumeanza kupambana nayo muda. Wanaonifahamu wanajua tulikotoka, network ilikuwa ngumu, lakini kwa sasa iko vizuri, 4G iko vizuri na tuna minara mingi ambayo tumejenga inayozunguka Nyanguge na kokote unakoenda ni tuna 4G. Kwa hiyo tunaendelea kupambana sehemu yote ambayo hapana network. Kulikuwepo hamna network huku Kongolo, si ni kwako? Tumeshaweka, na maeneo mengine ambayo hayana network tunaendelea kufanyaje? Kuyaboresha. Hiyo yote ni kwa sababu network yetu iwe kila sehemu na isiwe kikwazo wewe kuwasiliana na watu. Kwa hiyo tunawaomba sana mtuunge mkono kama ambavyo nyinyi tunawaunga mkono kwenye michezo. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye mashindano yote, tutashirikiana nyinyi kwa chochote ambacho kitajitokeza katikati hapo, lakini kwa support ambayo tumeitoa ya kuanzia ipo tumesha kama mnavyoiona.
Hii kwa majina naitwa Odfes Matungwa na ni meneja wa Tigo Mwanza. Sisi Tigo tunasema tuko na wewe sako kwa bako, bega kwa bega, au wauni wanasema unyo kwa unyo, unyo unyo, sio mpaka kieleweke. Kwa hiyo tunahakikisha sisi hatukuachi. Kama tumeleta mtandao alafu hujatusogelea, sasa hatukuachi, tumekufuata kwenye soka hapa, na nia ya kukufuata tunakufuata ili wanasema wote tushinde, yani wewe uweze kutumia mtandao wangu na mimi kwa kupita kwako ukitumia kaela kakaingia na mimi kidogo tumbo linajaa na mambo mengine yaendelea. Na wewe utapiga simu kwa mwenzio, utawasiliana na kitawezekana kinachoweza kufanya. Tigo kwa 100% toka rasmi toka mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 30, kila eneo ambapo kuna mnara wa Tigo, mnara wa Tigo una 4G. Na bado tuko kwa kasi kubwa tu. Mwanzoni tulikuwa na site moja tu hapa Panyanguge, lakini sasa hivi kuna minara miwili imeongezeka hapa jirani. Kongolo, Rugei. Rugei site haikuwepo. Pale tulikuwa na mnara, kuna mnara, lakini kuna mnara mwingine unaongezeka, kunaitwaje kule kwenda ziwani kule? Sima sijui.
Sima, Kitongo Sima.
Kitongo Sima. Na tunapoongeza minara ina maana tunatafuta watumiaji. Watumiaji nani? Watumiaji ndo nyie tunaowategemea, na ni kwa kasi ya kutosha. Kwa kipindi chote ambacho tutakuwepo hapa utaweza kupata huduma zote zozote unazozihitaji kutoka Tigo. Kwa wale ambaye anahitaji hajapata huduma yetu, hajasajiliwa na Tigo, karibu wakusajili watakuwepo. Kama ulipoteza line unahitaji kurudisha line yako iliyopotea, karibu watakuwepo watu wa kurudishia line. Wale tunaohitaji simu, karibu simu zipo za aina zote, na wale wanaotaka kununua keshi na zile ambazo mnanunua kwa mkopo zitakuwepo kipindi chote. Kwa hiyo katakuwa ni kama kaduka kadogo kanakotembea. Zipo simu za aina nyingi yani. Sana kuna kasimu kamoja nakapenda nakaita ZTE, kanauzwa kwa mkopo. Unatanguliza edha 35,000 ili uweze kulipa shilingi 650 kwa kila siku kwa miezi 12, au unatanguliza shilingi 65,000 kwa miezi 6 uweze kulipa shilingi 850 kwa kila siku. Ni simu ina support 5G, ina uwezo mkubwa tu wa kutosha na inaweza kusupport wewe kama kijana katika mawasiliano yako. Sisi kama Tigo tunawategemea nyie kama wateja wetu, tuko na nyie bega kwa bega, sako kwa bako, unyo unyo wanasema wauni, mpaka kieleweke.
Jambo la kumshukuru Mungu kwa ufadhili tulioupata wa kupewa zawadi mbalimbali kama mipira ikiwemo na jezi. Kwa kweli hatuna mambo mengi ya kusema tofauti na kusema asante. Nikiwa kama mchezaji, yani mimi malengo yangu ni kwamba nilitamani sana nichezee timu kubwa, lakini najaribu kujipambania kwa sasa, bado naendelea na masomo. Lakini kama vijana wenzangu wanaonisikilizia hapo, ni kweli tunaomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchezaji wa mpira wa miguu kwa upande wa wadada. Okay.
Kwa niaba ya timu yangu na timu nyingine zinazoshiriki, tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa namna ambavyo ametuwezesha vifaa kwa ajili ya mashindano haya, lakini pia kwa kuanzisha ratiba hii ya mashindano, kwa sababu inatuleta pamoja, lakini pia kupitia michezo hii tunazidi kufahamiana, kupitia michezo hii tunaimarisha undugu na pia tunasaidia hata vijana wengi kutoshiriki katika mienendo ambayo ni kinyume na taratibu za nchi yetu. Lakini vile vile pia ningeshukuru pia Tigo kwa sababu pia ni miongoni mwa wadhamini katika ligi hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa mnayofanya, licha ya kwamba mnaturahisishia mawasiliano, lakini pia kwenye michezo pia tunawaona, tunawashuhudia. Kwa niaba ya vijana wote kutoka Nyanguge, kata Nyanguge, tunawashukuru sana kwa mkono wenu na Mungu awazidishie sana, na tunaahidi tutazidi kuwa pamoja.
Sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea michuano, sababu inatupa changamoto ya kuweza kung'amua maisha yetu, sababu mpira ni ajira pia. Tukizingatia hii michuano itatufikisha sehemu husika kwa kila moja moja, kuzingatia maisha yake na familia kwa ujumla. Kwa hiyo pia tuwashukuru Tigo kwa kutia mkono kwa hii michuano na kumshika mkono Mheshimiwa Diwani. Pia tunawapongeza sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Tigo sako kwa bako tena.